Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Harmonize ametangaza ujio wa media zake mbili ambapo itakuwa ni Konde Gang FM pamoja na Konde Gang TV ambazo ametuambia 100% zimekwisha kukamilika. Kwa hiyo watu wamekuwa ni wenye shauku kubwa kuweza kuitazama TV ya Harmonize, lakini pia kuisikiliza redio ya Harmonize ambayo kama ambavyo nimekufahamisha amesema 100% imekamilika. Si mara ya kwanza kwa Harmonize kuweza kutujuza kwamba kuna mradi wa Konde Gang FM utakuja, lakini ni kama vile uliishiaga njiani. Naona kuna baadhi ya vitu alikuwa anataka kwanza aviweke sawa ili akija anakuja mazima au anakuja rasmi kabisa, unaanza kumsikiliza aidha ni Tanzania nzima, labda kuna frequency alikuwa akizifuatilia ili ziweze kukamilika ndio azindue, au ni kwa Dar es Salaam au ni wapi, kwa sababu mpaka sasa yeye mwenyewe hajatufahamisha kwamba is media makazi yake zitakuwa wapi. Lakini mwanzoni kipindi kile bado yuko WCB, ilisemekana kwamba anataka kununua radio ambayo ilikuwa ikiitwa Radio Mtwara, alikuwa anataka kuinunua then abadilishe aweke jina lake, itakuwa huko Tandahimba mkoani Mtwara. Kwa hiyo ilikuwa inafahamika hivyo kwamba Harmonize anataka kufungua redio nyumbani kwao. Sio mara moja mara mbili, ni jambo ambalo limekuwa likizungumzika sana. Lakini sasa siku ya tarehe 28 mwezi Agosti ndipo ambapo rasmi alitujuza kwa kuandika kwamba Konde Gang FM, Konde Gang TV 100% tonight God is good, kwamba kwa huo usiku amekamilisha kila kitu Konde Gang FM pamoja na Konde Gang TV, na akasema Mwenyezi Mungu ni mwema, kwamba God is good. Kwa hiyo ambacho anakitarajia ni hivi karibuni tu jamani, wenye CV tuanze kutuma, sijui tutakuwa tunatuma kwa nani, sijui Chopa, sijui atakuwa nani meneja wake ambaye au watu wanahusika na rasilimali watu, ili tuweze kwenda kutuma pale CV zetu tuweze kupata kazi Konde Gang FM pamoja na Konde Gang TV. Ni historia ambayo imekuwa kubwa sana katika mitandao, ila kila mmoja amekuwa akijadili kwa upande wake. Kuna baadhi ya watu wanasema kiukweli Harmonize anaenda anakuwa kila inapoitwa leo, anazidi kubadilika, na kama ambavyo naona, najua kufungua media si jambo dogo, asikwambie mtu kufungua media sio jambo dogo, tena haswa unaenda kufungua kwa pamoja TV na radio, ni pesa nyingi sana zinakuwa zimewekezwa. Yaani ni pesa nyingi, siwezi kusema ni kiasi gani, lakini ni pesa ambayo kiukweli ni nyingi. Mambo ni mengi, ununue vifaa kwa sababu anatakiwa kuwa na vifaa. Sasa Harmo amepiga hatua kubwa sana. Kama itakuwa ni kweli, kwa mujibu wa watu wanasema kama itakuwa ni kweli, basi ni hatua kubwa sana atakuwa ameipiga. Lakini kwa nini kauli inakuja kama itakuwa ni kweli? Ni mtu ambaye amekuwa hawamwamini kwa sababu amekuwa akianzisha vitu na vinaishia njiani. Baada ya Harmonize kuondoka Wasafi, alituletea ile Konde Gang mgahawa, akasema kuna gari ambalo litakuwa linapita katika sehemu tofauti tofauti kuweza kutoa riziki kwa wale watu ambao hawajiwezi, wamekuwa wakilala mabarabarani nini. Akasema kuna muda unapita usiku sehemu unakuta ndugu zako wamelala, Watanzania wenzao wamelala, hawajakula, hawajapata chochote. Kwa akasema ule mgahawa wake utakuwa unazunguka kwenda kuwasaidia watu. Nadhani kama ulizunguka ni mara moja au mara mbili, haikuonekanaga tena ulipoishia. Watu wamekuwa wakihoji Harmo ni mtu ambaye amekuwa akianzisha vitu na vinaishia njiani. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya jambo ambalo watu wamekuwa wakijadili sana, na baadhi ya watu wanasema hawamwamini hata kidogo. Anaweza kama amesema Konde Gang FM pamoja na Konde Gang TV, lakini mwisho wa siku kukawa ni uongo, kwa mujibu wa wajuzi wa mambo ambao wanasema kwamba ikawa ni uongo, ikawa si kweli. Baadhi ya mashabiki wamempongeza na wengine wamekuwa ni wenye shauku kubwa ya kujua ni siku gani rasmi sasa wataanza kwenda hewani, tutaanza kutazama TV ya Harmonize, lakini pia tutaanza kusikiliza redio ya Harmonize, na wakataka kujua kwamba makao makuu ya media hizi yatakuwa ni wapi, ni Dar es Salaam au ni huko Tandahimba mkoani Mtwara, ambapo siku za nyuma aliwahi kusema atakuja kufungua mradi kama huo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu kuona itakuwaje, lakini unaweza ukaacha maoni yako hapo chini ya pongezi kwa kumpongeza kwa hatua hii kubwa ambayo ameisema yeye mwenyewe kwamba 100% imekamilika. Basi ni kumtakia kila la heri ambapo atakwenda kuizindua na kuwa media rasmi ambayo itakuwa inaweza kusikilizika, kutazamika, vitu kama hivyo. Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.